Hello guys, how are you doing? I hope you're doing great. I'm also doing great. So today I want to talk about something. There's a video that you people have been tagging me a lot and I've been trying to ignore it and ignore it because me, I'm that kind of person that doesn't like to talk about maisha ya watu wengine. Nor do I like comparing myself to anyone. I'm always Rosie, mimi hivyo tu. Yani sipendi kujicompare, sipendi kutafuta maisha za wenyewe, so on and so forth. So there's this girl called Phoebe M, and you people have been tagging me in the comment section na paradi jina yangu imetajwa, and I'm like, what is happening? I just want to say something. I had to go check this lady called Phoebe M, and I see nothing wrong with Phoebe M. She's just a naive lady trying to build a name for her own self, or rather, try to build something. I will tell you a story, a bit of myself, that when I was going to Gulf country, I was depressed. Nilikuwa depressed, stressed. Nilikuwa na something that I was thinking of, ni venye tu nitapata hiyo kazi nichape. Mi nilikuwa nachapanga wera. Nilikuwa nachapanga wera. My job was my best friend, by the way. Hakuna mtu mwingine nilikuwa najua. My family didn't know about it. My kids only knew about it, my firstborn. Wengine hakuna mtu yote mwenye alikuwa anajua. So hiyo story yote ni mimi nilikuwa nimejibebea. And my ex-husband also knew because he was the one nilikuwa nimewachia watoi. So Phoebe M, she just like she find peace in her job and she's doing it diligently. By the way, congratulations Phoebe, because you're doing a great job. Wengine wanakuona kaa fala, but where you know what you are doing. In fact, me, I'm really happy for her because she can create even content while doing that job. Ni kumaanisha nyumba yenye yako akona freedom. Because nyumba ya Mwarabu huwezi shika tu hivi simu ovyo ovyo na unafanya kazi. Ni kumaanisha lazima ukuwe uko na freedom kwa hiyo nyumba ndio ufanye content. Sasa kitu inanifanya yenye nimeona, niliona interview fulani na Phoebe M, and yenye hii iliniguza. I felt for her at some point. Phoebe M anafanya hadi plumbing, digging, all that. Na pesa yenye ametaja analipwa, it's not fair. Even her boss need to upgrade on that. At least amwongeze do. Meanwhile, Phoebe M, you are doing a great job. Just take care of yourself. So, advice to Phoebe M. Phoebe M, mwili yako ndo rafiki yako. Ukianguka hapo uzirai, nobody will care. They will wataita tena mfanyikazi mwingine. Utabebwa tu hapo ukiwa umevunjika hivyo, urudishwe tu kwenyu ukiwa umevunjika hivyo. So even if you love your job, try to love yourself as well and pumzika. Ukishaonyesha unafanya kazi hivyo sana sana, si vizuri. Take care of yourself. Take care of yourself. At the end of the day, you only have yourself. And you have, sijui kama uko na mtoto, sijui kama uko na nini. Yani, whatever it is, take it easy on yourself. Whatever it is, take it easy on yourself. Huku uko on a foreign land, take care of yourself. Hata kama unafanya kazi, I believe in doing good and I know that doing good pays, but please take care of yourself.
Anaitwa Rosie Denani. Nafikiri wengi mnamfahamu na wengi mnakumbuka yale matukio ambayo yalitokea ya huyu Mkenya wetu ama mrembo wetu ambaye alikuwa anafanya kazi Lebanon, ambapo video nyingi sana ziliweza kuenda kwenye mitandao wakati pale ambapo yuko zake airport yarudi zake nyumbani Kenya kwa ajili ya mapumziko, ambapo wale watoto wa yule bosi wake walikuwa wanamlilia na kulia kwa sababu wanaona ya kwamba kadama wao yarudi zake nyumbani ama yarudi zake kwao. Hivyo basi, kwa sababu ile video ambayo ilichukuliwa na yule mwajiri wa kike, ambapo ilienda kwenye mitandao na Wakenya wengi sana wakaweza kuingia kwenye mitandao na kumsifia huyu msichana, kusema kwamba inaonekana wazi dhahiri ya kwamba alikuwa anafanya kazi nzuri na vile vile bado pia alikuwa yapendwa na wale waajiri wake pamoja na wale watoto wa mwajiri wake. Sasa akawa kama kioo cha jamii na watu wengi sana wakamtumia kama kioo cha jamii. Hata alipofika zake Kenya, vyombo vingi vya habari Kumtafuta na some of the vyombo vya habari ambapo kuna madeals tofauti tofauti ambayo alipewa. I don't think kama alirudi zake tena Lebanon at the moment, I don't know, but I'm not sure. Sasa amekuja wazi kwenye mtandao na kuongelelea hilo swala zima la huyu msichana wetu ambaye anajiita FBM kwa vile vituko ambavyo anaendelea kuvifanya kwenye mitandao, hata baada ya kwamba baadhi ya Wakenya wenzake ambao wanafanya kazi naye kule ndani ya Saudi Arabia wamejaribu juu chini kumwongelesha kinaga ubaga, kumwelezea yale makosa na vile vituko ambavyo yavifanya kwenye kamera ya kwamba sio sahihi ya kwamba yeye aendelee kuvifanya, lakini FBM ni nani? Amekataa kabisa na kusema kwamba yeye ni lazima ama lazima atafanya, atakayependa aangalie, ambaye hatapenda asiangalie. Sasa maswali mengi sana yameweza kujitokeza kwa sababu ya hivi vitu ambavyo ionyesha baada ya kwamba leo ameweza kuonyesha watu kwamba ana uwezo wa kuchimba ama kufanya plumbing, yani kutengeneza kazi ya plumbers ambao wanatengeneza mifereji kwenye nyumba, kazi ambazo ulaiti mwajiri wake angeweza kuita mtu aje afanye hino plumbing, basi angeweza kutoa pesa nyingi kwa minajili ya kwamba alipe ile kampuni ambayo italeta watu maalum waje watengeneze ile plumbing pale. Lakini msichana wetu FBM ameamua kuingia zake kwenye mtaro na kuchimba na kuconnect pipes za maji ama sasa huyu msichana kwa ufupi yasaidia, nitasema yasaidia serikali ya Saudi Arabia, kwa sababu some of this project they are government project ambazo kama serikali ya hiyo nchi mwafaka inapaswa itume watu husika ambao wanalipwa kwa minajili ya kufanya hino kazi, lakini msichana wetu amesema kwamba lazima asaidie mwajiri wake ili mwajiri wake asipoteze pesa kwa vitu ambavyo yeye ana uwezo wa kuvifanya. Lakini mind you ya kwamba ile pesa anayolipwa msichana wetu alikuja akaitangaza hadharani, hakuficha, ambapo alisema kwamba yeye analipwa takriban 900 Saudi Riyal, ambapo 900 Saudi Riyal ukiconvert faster faster quickly haifiki hata 40,000 ama haifiki hata 35,000 kama sikosei. Wale ambao wako Saudia they can rectify me if I'm wrong. So unaona wazi kabisa kwamba ni msichana ambaye amepata critics kibao sana na watu wengi wameweza kuiongelelea story yake, na mpaka ikafika time hapa kwa KG Chipande tukamwambia kwamba we don't care whatever you are doing, hatujali kile kitu ambacho unakifanya, kwa sababu maadam umejichagulia mwenyewe ufanye na unapenda kile ambacho unakifanya kulingana na wewe mwenyewe, basi fanya, lakini hakikisha kwamba unakifanya nyuma ya kamera, ili watu wengine ama waajiri wengine ambao kule nje wasiweze kuona vile vitu ambavyo wewe unavifanya, ili isije ikaonekana kambe kama Wakenya wana uwezo wa kufanya zile kazi ambazo wewe unazifanya, wenzako ambao wametulia sehemu tofauti tofauti waharibie, ama wenzako nao pia vile vile walazimishwe kufanya zile kazi ambazo huyu FBM anazifanya na anazionyesha kwenye live camera akijirekodi. Sasa swali lingine ambalo lilikuwa kwenye Kenya ilikuwa ni ile swali ya kwamba ni nani muhusika ambaye anamrekodi hizi video, ama je waajiri wake wanamtuma kufanya hizi video, ama ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia? Sasa leo kumetoka video, ukiangalia hapa video utaona wazi kabisa kuna mtu ambaye ana ngozi ya Kiarabu, nitasema hivyo, na I'm not talking about, I don't want to sound like a racist, lakini acha niseme ya kwamba kulingana na hino ngozi ya huno mkono, mtu ambaye amejificha uso anaonekana wazi kabisa kwamba yeye ni Mwarabu, ambapo amejitokeza kwa mkono wake peke yake, ambapo wanaonekana wakifanya content na FBM wakiangalia kile chakula ambacho kilikuwa wamekipika kwa pamoja, maybe ama ni FBM amekipika, we don't know, lakini alikuwa ni kama ano, but FBM ndo ametengeneza chakula. Yes, there's a certain video ambayo nimeiona FBM akiwa jikoni akipika chakula cha familia nzima, so ni FBM ndo amekipika. Sasa ako na mwajiri wake ambaye nitasema ni mwajiri wake ambaye wanaangalia kama chakula kiko sawa, anaonekana kikipasua, akimuonyesha yule, akismile, akionyesha wazi kabisa ni kitu ambacho yeye mwenyewe yafurahia ama ni kitu ambacho yeye mwenyewe amependa kukifanya pasi kulazimishwa na mtu. Yani Unajua, siku nyingine tunasema kwamba sometime yale mabaya ndio yanachekwa na habari mbaya siku zote ndio habari nzuri za mwandishi wa habari. Sasa hizi ni habari mbaya, lakini zimekuwa habari nzuri kwa waandishi wa habari, kwa sababu kila ambaye atataka kuongelelea story ya Gulf lazima aiongelelee story ya FBM, lazima akashifu yale matendo ambayo FBM anayafanya kwenye mitandao na kujaribu kuonyesha waajiri wengine ya kwamba vile ambavyo yeye anafanya ndio inastahili kwa hivyo. You can just imagine ya kwamba kuna wasichana wengine ambao wanafanya kazi nchi za Uarabuni ambao wanalipwa pesa nyingi zaidi ya zile ambazo FBM analipwa, maybe hata mara mbili yake, lakini hawafanyi kazi hata nusu ile ambayo FBM anaifanya. Je, wale waajiri ambao wanalipa hizi pesa kwa wale waajiri wengine ambao hawafanyi kazi zote ngumu zile, wakionana na kazi ya huyu ambavyo anaifanya FBM na wakiuliza ni mshahara wa pesa ngapi ambayo analipwa, je, wakitamkiwa wakiambiwa kwamba FBM analipwa 900 na wale labda wanalipwa 1100, 1300, 1600. Kuna makadama ambao wako Qatar na wafahamu mimi ambao wanalipwa 1500. Je, watachukuliwa vipi ama itafahamika vipi? Does it mean ya kwamba wale wanapaswa wapunguziwe pesa kwa sababu wanafanya kazi ambazo yani kazi zao ni kidogo, ama how do you see guys? Kikweli kabisa najua wengi wenu muna comments nyingi sana za kuweka kuhusiana na huyu msichana. Wengi mmemtukana mpaka imetosha, wengine mpaka hamtaki kuangalia comments zake, wengine mpaka mmesinywa na story zake, lakini it is what it is. Sisi tuendelee kumwombea tu Mwenyezi Mungu, lakini kama alivyoambiwa pana Rosie ya kwamba mwili wake hauna spare, na mwisho wa siku kuna maisha baada ya kazi ama kuna maisha baada ya Saudi Arabia. Lazima ajitambue, lazima ajijue. It's KG Chipande guys, please make sure to subscribe, like and share this video.